Inaitwa Mchezakwao kwa Star TV. Tunakutana hapa na kuja na kukutanisha na yule ambaye unampenda, uje kusikia story nyingi sana tukizungumza mimi na yeye. Na leo imekuwa ni time nzuri sana kama ambavyo ulivyonituma eti kwamba unataka kumuona Wastara Juma, bibi ambaye amekuwa na muda mrefu sana na wakati mzuri pia katika tasnia, amini katika tasnia ya filamu Tanzania. Leo nimemleta, tuko tunapiga story. Unachotakiwa kufanya ni kusogea tu karibu yetu uje join na sisi. Mimi naitwa Edo Fabian, hii ni Star TV, Mchezakwao kwa hewa. Karibu sana tuje tuzungumze. Wastara, mambo vipi afya yangu?
Poa.
Karibu sana. Ni miongoni mwa dada ambao wanatajwa katika kundi la dada ambao wamegoma kuzeeka.
Asante sana. Ah,
Mgomo wai umekuwa mgomo.
Amna, saa wakati mwingine kuridhika kuna kufanya usiwe na uwe kwenye mgomo wa kuzeeka.
Yes, na kile ambacho ulicho nacho eh?
No, yani kuridhika ulivyo na ulicho nacho, kupokea kile kinachokuja.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaa huko hivyo maisha yako yote.
Okay. Wastara, mama watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Mama watoto watatu.
Yeah. Wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Wenyewe wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Yeah.
Hongera sana Wastara.
Asante.
Kuna line ya wimbo mmoja anasema kwamba wewe sio Sajuki, Wastara wa nini? Ushakusikia hiyo line?
Sa nimesikia ya Mr.
Nyimbo gani?
Blue.
Mr. Bloom Bwakoko.
Yeah. Mbokoko
Safi, nimefurahi sana bwana. Kumbe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu sana muziki wa Bongo Flava.
sana tu.
Wastara, mimi nilitamani tupate nafasi ya kupiga story mara tu baada ya kifo cha Rais Magufuli, lakini nadhani tukakosa time.
Yeah.
Leo imekuwa ni mara ya kwanza tunakutana.
Ndio. Yeah.
Naamini hayati Magufuli ni mtu ambaye aliyagusa kwa ukaribu sana maisha yako.
Sana. So sio kidogo.
Yes, nilitamani kusikia vile ambavyo ulivyoipokea ile hali na vile ambavyo yeye alivyoweza kuanza kugusa maisha yako na kile ambacho umebaki nacho baada ya hili kutokea.
Kwanza niseme kwa muonekano wa nje, mtu simhukumu kwa muonekano wa nje.
Yeah. Ndio.
Jinsi alivyokuwa anaonekana hayati Magufuli, watu walikuwa wanachukulia ni mkali, labda alikuwa na roho mbaya fulani hivi hivyo. Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa, nasema huyu baba mkali, yaani vile jinsi alivyo. Lakini nilistaajabu pindi pale nilipopata matatizo. Kuna kipindi nilikuwa naumwa, ilikuwa ninafikiri 2018 mwanzoni kabisa. Nilikuwa nafanya fundraise ya kwangu mimi mwenyewe ili kwa ajili nipate pesa niende kutibiwa India. Siku hiyo nilishangaa. Kwanza kabla ya yeye nilishawahi kupigiwa simu na mtu akaigiza sauti ya Kikwete. Baadaye tukaongea, nikajua naongea na mheshimiwa, unahitaji nini nini, yani kanisemesha vizuri. Mwisho wa siku akaniambia nitakupa milioni 25. Wakati mimi naumwa ujue. Baadaye akasema anakutania bwana, mimi sio Kikwete. Basi nilimind vibaya mno. Sasa siku hiyo tena akaja mzee.
Yeah, sure.
Sasa wakati anapiga kulikuwa kuna dada amepokea simu yangu. Akamuuliza we nani? Akajitaja jina lake. Akamwambia mimi namtaka Wastara. Akamwambia ongea shida yako. Akamwambia namtaka Wastara.
Yes.
Akamtajia yule kwamba mimi ni Magufuli. Akanipa simu, ongea na rais. Ananipa yule dada.
Rais gani tena?
Mimi nilipopokea, unasemaje? Yaani kwamba na mind kwamba kwa nini wananichezea kama vile. Yaani kunipigia simu wakati mwenzao niko kwenye hard time nahitaji msaada.
Yes.
Unajua naongea na nani? Nikamwambia nyinyi si ndo wale wale tu. Unaniigizia sauti hapa, unashindwa kuelewa hali yangu ilivyo, unaleta masahara.
Yeah.
Akanambia mimi ni rais wako Magufuli. Nikamwambia muongo bwana. Yaani hivyo hivyo. Muongo. Baadaye akaniambia hivi, ongeza sauti. Yaani kwenye kuongea sasa. Ongeza sauti alafu ikaze.
Kona ikichuma.
Nikasema ehe, niambie. Ongea vizuri. Ongeza sauti. Basi yani mimi niliweza kumtambua kutokana na vile Alivyokuwa ananiambia ongeza sauti, ongeza sauti. Basi nilivyomtambua pale pale shikamoo baba, yani nikabadilika na mimi.
Change motion.
Ya, nikawa nazungumza naye, akaniuliza tatizo langu, nahitaji kimebaki kiasi gani.
Yeah, sure.
Nikamwambia kimebaki kiasi kama cha milioni 13. Mheshimiwa akasema sawa, kesho utaletewa hizo pesa na pia nitawachangisha wafanyakazi wangu tukuongezee ongezee. Nikamwambia sawa baba, nashukuru sana. Yaani ile nikamshukuru. Baada ya hapo akarudi kwenye maisha yangu sasa. Yaani ni kitu ambacho binafsi hakinitoki kusema kweli.
Yeah,
kinaniumiza na ndio kilichonisukuma mpaka mimi kumwimbia nyimbo. Watu wengi wamefariki, viongozi wakubwa, lakini watu wengi wameimba nyimbo za viongozi. Ila mimi sijawahi kuhamasika kumwimbia mtu yoyote.
Yeah,
Lakini na si kwamba kwa sababu yeye kanisaidia, hata Kikwete pia alitoa msaada kwangu, alimsaidia mume wangu, ni kama alinisaidia mimi.
Yes.
Kwa hiyo yeye nilihamasika kwa sababu alipata time nzuri ya kuniongelea Wastara kama Wastara. Yaani Wastara mwanamke wa nyumbani, sio Wastara msanii.
Yeah, sure.
Umeelewa? Niuliza vipi maisha yako, mahusiano yako vipi, yani kwa kijana wake ambaye kijana wake nilikuwa naye mbunge alikuwa serikalini huko.
Okay.
Nikaambia tumeachana, hajawaza kabisa kukurudia. Kaambia hapana. Hajakusaidia? Nikamwambia hapana, tumeachana, hawezi kunisaidia. Unaishije, biashara? Yaani akaniuliza vitu ambavyo nilimisi kwa sababu baba yangu kafa mimi nikiwa na miaka 7. Kwa hiyo sijapata zile sauti ya baba nikamsikia babangu ananisemesha vitu kama hivyo.
Nikikuhendo.
Ya, nikiumizwa, sijampata baba wa kumuelezea maumivu yangu, wala kumuelezea furaha yangu, wala baba wa kunishauri.
Yeah, sure.
Kiukweli yani nimeishi hivyo tokea miaka 7 mpaka sasa. Sijawahi kusikia sauti ya mwanaume ambaye nikamchukulia kama baba ikaongea na mimi kama alivyoongea yule mheshimiwa. Kwa hiyo hichi kitu ndo kinachoniumiza zaidi. Siumii kwamba nilipata pesa, sio mara ya kwanza. Hii ni mara kama ya pili. Mara ya kwanza alichangiwa Sajuki na Mheshimiwa Kikwete, Mara ya pili nikachangiwa mimi na Mheshimiwa Magufuli.
Kikwete, yes.
Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Kwa maana lakini sikupata fursa ya kiongozi yoyote kuzungumza naye kama vile alivyozungumza na mimi. Kwa hiyo hapa kiniumi kwamba nani tena atanichangia. Kinachoniuma ni kwamba alichoniuliza, nilivyozungumza naye sijawahi kupata kabla. Na binafsi nikaona kama hapo ndo mwisho tena. Sitapata tena mtu wa kufanyaje wa kuongea na mimi kama vile.
Kama vile ambavyo mshua alituzungumza.
Kwa sababu na imani watu wengi walikuwa wanaongea na walikuwa wanaongea wasanii wengi. Lakini kwangu niliona kama nimepata opportunity ambayo nilikuwa nawaza siku moja atokee mbaba na nisemesha kama mwanae.
Okay.
Kwa hiyo
mimi naamini ni kitu kizuri. Ikija task ikakwambia kwamba shukuru kitu kimoja kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, then omba kitu kimoja kwa Mama Samia ambaye sasa hivi yupo, kauli zako zitakuwaje?
Magufuli kwanza kwa kumshukuru, namshukuru kwa ujumla wa Tanzania wote.
Yes.
Kwa jinsi alivyobadilisha nchi, alivyofanya mafisadi wakapungua, alivyohimiza watu kufanya kazi. Na kwa upande wangu ninamshukuru kwamba alikuwa baba japo kwa mara moja tu, kwa siku moja tu, kwa nusu saa, lakini alinipa nafasi ya kuhisi niko na baba yangu mzazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukisema tuombe kitu kimoja kwa mama ambaye sasa hivi kaja?
Kwa mama naweza kusema afuate njia ambazo alizopita mzee.
Yes.
Najua kila mtu ana mawazo yake katika kuongoza urais. Lakini kuna njia ambazo alizopita zingine zilikuwa nzuri zaidi, zilikuwa zinatusaidia sisi. Kwa hiyo wapite huko. Kingine kwa upande wetu sisi wasanii, umeniomba kimoja lakini kimoja cha kawaida.
Una vingi.
Kingine kwa wasanii hususan wa filamu tuko kwenye hard time sana.
Yeah, sure.
Kama tutakosa mtu wa kutusemea na kutusimamia tumepotea.
Kwa sababu hata wanamuziki pia wana sauti zinatoka sehemu, lakini sisi ni kama vile hatupo duniani tena, ni kama hatupo hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningemuomba achukue nafasi ya kutosha, na pia akitaka kuzungumza azungumze na watu ambao wenye uelewa kidogo na wenye uchungu wa sanaa, ili aweze kujua wafanye nini, kwa sababu kikubwa cha kufanya hapa ni kuweka soko.
Yes.
Na soko kama wasambazaji waliokuwepo wameshindwa, ina maana wa kuweka soko ni serikali.
Yeah, sure.
Na serikali itakapoweka soko pengine inaweza ikaweka kwa bei nzuri itakayotusaidia sisi wote, na itakuwa inatuachia huru kazi zetu, kwa sababu tumefanya kazi watu miaka 10, lakini mimi ukiniuliza filamu yangu ngapi, sina hata moja.
Yeah.
Niliuza script, nikauza filamu. Kwa hiyo yani kwamba na hata nikifa mwanangu asema mama yule anaendelea kuniangalia, lakini hakuna kinachoingia.
Ukiuza mpaka hatimiliki. Sure.
Kwa hiyo tunatamani sana tulindie kazi zetu na tupate soko endelevu la kuendelea, yani la maisha. Kwa hiyo ni hivyo ya.
Safi. Hii hapa mimi na Wastara tumeianza, naitwa Mchezakwao pia. Asante sana kama utakuwa umeamua kuichagua. Sisi ndo tumeianza kabisa. Tuna safari ndefu sana kuja kuhakikisha kwamba mpaka pale tunakuja tunaimaliza. Mimi ni Edo Fabian, huyu hapa ni Wastara Juma, hii ni Mchezakwao. Asante sana kwa kutuchagua. Unaweza ukashare na sisi kupitia namba ya ujumbe mfupi ambayo iko hapo chini ya television yako, lakini njoo kwa Instagram, njoo kwa Facebook, njoo kwa Twitter as Mchezakwao Show. Lakini YouTube pia tupo vile vile kama Mchezakwao Show, Star TV Tanzania, unaweza kusubscribe kama bado, then tukaje tukapiga story na kila kitu kitakuwa kimekaa poa. Hizo hapo zimepita, turudi katika maisha yetu ya kawaida na maisha yetu ya uhalisia Wastara ambayo tunaishi. Ukimtajia mtu Wastara Juma, utambulisho wa kwanza ambao unakuja, tunasema kwamba kila kitu kinakuja kwa kusudi.
Yeah. Yeah.
Utambulisho ambao unakuja labda kwa Wastara ni vile ambavyo ulivyopoteza mguu wako mmoja na kubaki na mguu wako mwingine.
Yeah. Yeah.
Unadhani kitendo cha kupoteza mguu wako kimekufunza nini katika maisha unayoishi, kiasi kwamba inawezekana leo isingekuwa hivyo wala usingejifunza na usingekijua hicho ambacho umekijua?
Yeah. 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 Kimenifunza vitu vingi sana. Pia imenifunza kwamba binadamu hata kama unapokuwa mzima na viungo vyako, basi usimtafsiri vibaya yule ambaye yuko kwenye ulemavu, wala usimwagnore ukamsema vibaya ukamnyanyapaa, na alikadhalika hata watu wazima pia.
Yes.
Yaani kuleta maringo sana, uzuri sana na kujiona wewe ndio wewe, inakuwa ni tabu sana pindi utakapopata tatizo jinsi ya kuwaface wale watu.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza, maisha yangu yalikuwa ni maisha ya kawaida before sijakuwa na tatizo kama hili.
Yes.
Kwa hiyo hata lilipokuja tatizo halikuniumiza kwa upande wa watu niliokuwa nashirikiana nao, kwa sababu wote niliwapokea vizuri. Na uzuri zaidi nilikuwa naenda hadi kwenye vituo mbalimbali vya watu wenye ulemavu before sijapata ajali. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananipitisha kule kwanza nione kwamba kuna kitu kitakuja kunitokea mbele. Kwa hiyo kingine ambacho kimenifunza mimi, nilikuwa napenda sana kuvaa nguo fupi. Yeah, sana. Yaani katika maisha yangu ya toka kuwa mdada sasa, sijawahi kuwa na nguo ndefu kwenye kabati langu, wala sijawahi kuwa na kiatu kifupi.
Enzi zako wasichana bado, Wastara bado mbichi kabisa yule yani.
Yaani tunazungumzia hiyo miaka 11 iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni kwamba sometimes kuna mavazi unatakiwa uwe nayo utake usitake, kwa sababu kuna sehemu ambazo unaenda hutaki kuvaa mavazi mafupi, na vile vile pengine unapovaa nguo fupi hujui pengine Mungu unamkera.
Yes.
Kwa hiyo anatafuta njia ya kukufanya uvae vile anavyotaka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu leo anaona Wastara anavaa hivi, anajua nimetokea huko. Sawa, mimi nimetokea kwenye mazingira ya dini, lakini kwenye swala la mavazi ilikuwa sikubali mtu yote anipangie. Lakini imefika hatua kwamba mwenyewe nimejinyosha kwenye kuvaa nguo ndefu, kwa sababu najua kwamba ninapovaa nguo ndefu ndio ambayo inanikaa vizuri kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo.
Yeah, sure.
Na vile vile nimejikuta kwamba siwezi kuvaa nguo yoyote ya ajabu. Yaani nimevaa hiyo character bila mimi mwenyewe, yaani automatic imekuja. Kwa hiyo Nimejifunza pia jinsi ya kuvaa vizuri, kuvaa kwa stara. Hilo ni funzo pia kubwa sana kwangu, hata kwa wengine pia.
Ni kwa kiasi gani binadamu ambayo uliwahi kuamini waliwahi kuumiza moyo wako?
Wengi sana.
Tunataka ushare na sisi japo viwili vitatu, ambapo naamini leo anayekuangalia Wastara aweze kujifunza, kwa sababu Wastara ni kioo cha mtu, unajua.
Yeah.
Kuna mtu anaamka asubuhi anajiangalia kwa Wastara, kuna mtu mchana anajiangalia kwa Wastara. Tushare na sisi.
Okay. Nitasema kwa uchache tu, watu wawili watatu.
Yeah, sure.
Kwanza nilipokuwa na matatizo ya kuumwa, ni wakati natafuta msaada. Katika kutafuta kwangu msaada nilifika paka kwa Mama Samia mwanzo kabla ya hili, ambayo hii ni mara ya pili kwa mimi kupata support kutoka kwenye serikali. Mara ya kwanza alinisaidia ambaye sasa ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia
Kipindi hicho akiwa makamu.
akiwa makamu, nakumbuka ilikuwa 2016 akiwa makamu, yani ndio kwanza tulikuwa tumetoka kwenye kampeni, kwa sababu tatizo lilianza nikiwa kwenye kampeni.
Yes.
Kwa hiyo baada ya yeye kusikia vile akaamua libebe ile jukumu. Kwa hiyo wakati na yani nilipopata kile kiasi kutoka kwake hakikuwa kinatosheleza, japo na yeye alinipa mtu anisaidie, lakini nilikuwa nimeandaa barua kwa viongozi wangu kwenye upande wa sanaa ili nisiwakere. Yule ambaye nilimpa apeleke barua alikuja kunipa jibu la mtu mmoja katika hao ambao walikuwa viongozi wasimamizi, ambaye namuamini sana, namtetea sana, nampenda sana sana, yani ile alikuja kunipa jibu kwamba fulani kasema bwana yeye atakutafutia hiyo, ilikuwa sio imebaki milioni 7, atakutafutia hiyo milioni 7, lakini yeye ataomba kama barua ilivyoandikwa milioni 25. Kwa hiyo hata akipata milioni 25 wewe atakupa milioni 7 tu.
Du.
Yaani ni hivi, akaniambia kubali, nikamwambia sawa nakubali kama anaweza kunitafutia. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, wakati namruhusu yule akubali, tayari mama ashatoa mtu. Kwa hiyo yeye kumbe na yeye alikuwa anategemea kwenda kwa huyo huyo mama.
Kwa swala hilo hilo tena.
Kwa swala hilo hilo tena.
Kweli.
Kwa hiyo ikawa nimejisaidia mimi mwenyewe bila kupata msaada wao. Baada ya hilo mtu alitokea akanipigia simu. Alinitukana sana. Ushamba, sijui mbona sisi tungeenda kukuchukulia hela ingekuwa nini? Yaani alinitukana kiasi kwamba nikamuuliza hivi, samahani, unajua hali niliyokuwa nayo? Kwa hiyo hii hali niliyokuwa nayo unategemea mimi nitapiga hodi nyumba ngapi?
Yeah, sure.
Kila ninayohisi inaweza kunisaidia kabla sijaamua wewe kukufesi, tayari nilishafanya uamuzi huo. Kwa hiyo siwezi kukataa mtu ananiita njoo uchukue msaada ulioomba.
Okay.
Niseme asiende ataniendea mtu fulani. Wakati wa kuomba nilienda mwenyewe. Kwa hiyo nitaenda mimi mwenyewe. Na isitoshe nafanya hivi kwa sababu naumwa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukiwa unanishambulia ni kama unamshambulia mtu ameomba pesa aende achukue bata ale, yani hivyo.
Yes.
Haikutosheka na hayo matusi. Akaja pia akawaambia watu kwamba mimi yani katika msaada wa pili sasa, ule msaada wa kwanza niliopata kutoka kwa Mama Samia, nilienda Dubai nikanunua manguo, nikala bata sana.
Kwamba ile pesa ukaenda kuitumbua yani.
Nikaenda kutumbua, yani hivyo, yani kwamba kwa maana sasa anauvunja huu msaada wa pili ambao niliomba alionisaidia Magufuli. Msimsaidie huyo anakula bata sijui nini nini, yani yale maneno yake kumbe kuna baadhi ya wasanii pia waliyashika. Msanii mmoja mama mtu mzima akarekodi voice ambayo mimi ilinifikia.
Du.
Akamwambia hivi, akawa anasema hivi, anasema kwenye magrupu sasa, msimsaidie huyo. Alisaidiwa na Kikwete na Mama Samia na Hassan Mwinyi na nani marehemu Mwalimu Nyerere. Umeelewa?
Mpaka Mwalimu Nyerere.
Wallahi lazima nakuapia. Kasema hivyo hivyo yani ninavyozungumza. Niliposikia ile sauti nikasema, yani unajua sometimes unafiki unakufanya unatamka kitu ambacho hakipo. Kwa Kwa hiyo akaongea vitu vingi sana. Kwanza anajiweza huyo, anajiweza na mudu nani, kama hizo hela zenu bora mpeke kwa watoto yatima kuliko kumpa Wastara. Mimi nilimface yule mama. Nikamwambia mama yangu, ukiambiwa maneno, mimi mbona nipo, wewe ni mama. Kama nakosea nionye.
Yeah, sure.
Kama nakosea nionye au niulize upate uhakika, kuliko unanishambulia. Yaani unanishambulia wewe kama wewe na afu kibaya zaidi unaniharibia. Unajua mazingira nilio.
Yeah, yeah, sure.
Hujui. Kwa hiyo sasa hichi kitu kwa kweli kilinikwaza na mpaka leo si kwamba kimetoka katika moyo wangu. Yaani unaweza kusamehe lakini unakwambia nakusamehe lakini siwezi kusahau.
Yeah, sure. Usisahau. Yeah, sure.
Yaani nimejikuta kwamba hivyo nashindwa kusahau. Vingi vimenikuta lakini kingine kimetokea mwaka huu.
Kingine hicho cha mwaka huu bado kibichi kabisa.
Kingine kimetokea mwaka huu yani hicho kibichi kabisa, labda kina miezi miwili mitatu. Mimi huwa na kawaida ya kulea watoto. Wenyewe huwa wanajiita timu Wastara. Watoto tofauti naishi nao. Kwa hiyo mtu anakuja, mwingine namtafutia kazi, mwingine nampa kazi mimi. Yaani hivyo hivyo, inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo katika hawa watoto kuna mtoto mmoja, yani kundi kwanza timu Wastara walikuwa watu kama 200 hivi. Lakini ndani ya watu 200 mmoja tu ndo niliyemtunuku, ambaye huyu alikuwa kama pochi langu, yuko pembeni. Hapo tunazungumza kutokea 2014.
Kwamba wewe kila unapoenda yeye yupo.
Yupo, ni kijana wa kiume.
Yeah, sure.
Na ilibidi yani kitendo nilichokuwa naye cho karibu, sikuwa naona shida kutoa hela yoyote hata kwenye familia yake. Akijisikia labda kuna tatizo, hamna chakula, yani ni mtu ambaye nilikuwa na support na yeye mwenyewe namsupport kama kawaida, kwa sababu tulikuwa tunafanya naye biashara, lakini mwenye biashara ni mimi. Idea, tulienda sehemu tukakuta vitu vinauzwa vingi, alafu tukajiuliza mbona vitu vizuri viko hapa? Kwa nini? Yani viatu.
Yeah.
Tukasema mbona viatu vizuri vinauzwa hapa? Yani kumbe kwa nini tusichukue na sisi tukauza? Hey, kweli sister, tuchukue, tukakubaliana. Kwa hiyo tukawa tunaenda kuchukua viatu. Sasa yeye ndo mtu ambaye namtegemea, anaenda pasa achukua viatu, analeta nyumbani, tunaanza kuposti na nini na nini. Na nafikiri na mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza kuanzisha biashara kwenye mitandao. Basi imeenda hivyo hivyo mpaka baadaye tukaja tukashindwana. Kilichosababisha tushindane baada ya mimi kuolewa na mbunge, wakati naenda India nilimwachia yule mtoto pesa. Kwanza nilienda kuomba support kwa Kiba. Kiba akatoa pesa. Lakini wakati alivyotoa pesa nikamuomba yeye yule yule, nenda kanichukulie. Kama ukweli ni kwamba ilikuwa kama milioni 2 hiyo pesa, ehe.
Ambayo akatoa Kiba.
Kwa hiyo mimi alivyoenda kuchukua zile pesa pale pale nikampa 150,000 katika zile pesa. Baada ya hapo mambo ya safari nini akaondoka. Nilivyoondoka nikamwachia mzigo wa nguo na kuna product nilikuwa nauza. Sasa nimekaa hospitali huko nimezunguka zunguka na mambo yangu nikarudi. Baada ya kurudi nikamwita nyumbani, vipi sasa biashara inaendaje, mzigo umeisha? Eh, umeisha. Okay, basi nitamtuma mtu fulani siku uje kumpa pesa mzigo. Nikamtuma, akasema hela zile nimeziweka kwa bibi. Nikaona acha, nikampa mzigo mwingine. Nilivyompa mzigo mwingine nikakaa najua kwamba huu muda wa siku fulani, kwa sababu mimi ndo sana napokea oda, umeisha. Ulivyoisha ule mzigo nikamfuata tena, vipi mzigo ni nipe pesa na zile hela za kwa bibi zishakuja. Ah, bado bibi naona anazungusha. Nikamwambia okay, basi nipe hizo sasa hivi. Akaniambia sasa hivi nililala nazo mama kaiba. Basi nikamwambia okay, kama uko huko umefikia huko, basi mi naomba nikuache nitafute mtu ambaye atakuwa mwaminifu. Wakati huo nilivyokuja nimekuja na kamera, yani kamera yangu niliacha kukaa nayo nyumbani, nikaenda kumpa yule mtoto, nikampa vitu nilivyorudi navyo, nikamwambia kama unauza kama nini hivyo. Matokeo alichokifanya yani najua mwenyewe kuhusu ile kamera, mapicha ya ajabu ajabu alipiga, yani wakati nimempa pigia bidhaa. Alafu mimi mwenyewe siku yote nikitaka nitakuja kuichukua. Kwa hiyo akapiga picha za ajabu ambazo nilivyokwenda kuichukua kuiangalia nikasema hichi kweli kitoto hakina akili. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na yeye tukakatana hapo kufanya biashara, na tumekatana kwa sababu ya ile kile alichonionyesha.
Yeah, sure.
Hakunionyesha tena kwenye uaminifu.
Na hapo tunazungumza hivyo, pamoja na kumpenda kote, kuna siku niko kitandani naumwa, alikuja kunibia hela kwenye simu.
Huyu nani, star au ni nani?
Yaani sio star, mtu wa kawaida tu, nitakuonyesha huko.
Ndio.
Umeelewa? Alikuja kuniibia pesa kwenye simu, nimelala na nakuja nachukua simu yangu. Wakati huo hapo timu Wastara wako pale mkuja kuniona. Nachukua simu yangu naangalia pesa imetolewa. Nani katoa pesa, nani katoa pesa? Wale wakanishauri chukua, piga Tigo, watakupa namba.
Watakwambia. Yes, sure.
Kweli nikapiga, nilipopiga nikakutana na namba inakuja ya kwake.
Do.
Nikamuita, kwa nini? Kwa nini umefanya hivi? Umeona? Kwanza akakataa. Wale wenzake wakaanza kumzonga, oh, namba tumeiona ya kwako si nini na nini, umeelewa? Ndio wakakubali, sister nisamee, nilikuwa na shida.
Yeah, sure.
Sasa una shida mara ngapi nakusaidia, kwa unashindwa kuomba? Umeelewa? Kwa hiyo tokea hapo nikajua kwamba huyu si mwaminifu, lakini ninatakiwa kumdhibiti.
So, yeah.
Lakini sasa huku alizidi sana, mwisho alipoteza karibu kiasi kama cha 900,000 milioni hivi. Kwa hiyo sikuweza kumsamehe, nikamwambia tuishi mimi na wewe kama mama na mtoto. Amenifunza
Wastara ups and down nyingi sana zimepita eh?
sana. Yaani tukizungumzia watoto,
Hivi kwa mfano tukikwambia uchagua wimbo mmoja ambao unatosha kuelezea maisha yako, kwanza kutaja wimbo gani?
mwisho wa siku naweza nikachagua wimbo wangu mwenyewe tu.
Kwamba wa
Tutafika. Yeah.
tutafika wa Wastara Juma.
Wastara Juma, una ujumbe mzuri sana huo wimbo.
Safi Wastara. Wastara alikuwa Wastara wa Sajuki maarufu sana hivyo.
Yeah.
Mungu akamchukua Sajuki akaenda. Zikaja zikafata ndoa takribani tatu, si ndio?
Mbili. Ano, moja, moja.
Mbili, moja.
Yeah.
Ya mbunge, kuna yale mahusiano tena ambayo alikuwa very popular, muigizaji mwenzetu, ile ilikuwa kabla eh?
Basi. Ilikuwa ni kabla na ilikuwa ni mahusiano tu ya kawaida, na baadaye ndo nikaja nikaolewa na mbunge. Kwa maana mimi toka 2016 ni Wastara kama Wastara.
Yeah. Yes.
Yeah.
Swali la msingi ni kwamba yamekuja yamekuwa yakishindikana, lakini Sajuki mkatengeneza bond nzuri sana kati yako na yeye.
Yeah.
Unadhani hao wengine wanakishindwa nini ambacho yeye Sajuki alikimudu au alikiweza?
Okay. Kwanza cha kwanza kabisa Sajuki alikuwa ni mtu wa kusikiliza. Yaani kwa maana aliamini kwamba nimemtangulia kwa vitu vingi tu, kibiashara, kimaono, hata kiumri.
Ndio.
Nilimzidi mwaka mmoja. Kwa hiyo yeye kwa upande wake alikuwa tayari kunisikiliza mawazo yangu.
Yeah, sure.
Kila nilichomwambia kiwe kinahusu familia, kinahusu biashara, yaani kinahusu chochote. Na mwisho wa siku hata kazi tulikuwa tunatengeneza nzuri kwa sababu mimi nilikuwa natoa idea ya filamu zetu.
Kwamba tufanye hivi tufanye kile.
Yaani mimi ndo nilikuwa natoa story hivyo yani.
Yes, sure.
Kwa hiyo story zote nilizokuwa nazitoa yeye hakuwahi kupinga hata moja.
Yes.
Kwa hiyo kitendo yeye tu cha kunisikiliza kwanza aliweza kuwa mume bora, kwa sababu mwisho wa siku jamii iliyopo, kuna baadhi ya makabila au jamii tu kiujumla, wengine wanasema mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo yeye anapojiona ni kichwa cha familia, kwanza hana, yani akili yake haimtumi kuchukua mawazo ya mwanamke. Lakini bila mwanamke mwanaume bado hajakamilika.
Sure, sure.
Lakini wanaume wengi wamekuwa wakipuuzia mawazo ya wanawake, na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinafeli. Lakini hawajui kwamba kumsikiza mwanamke ni kitu kikubwa sana ambacho kinatunza ndoa. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo naweza kusema vime au mahusiano mengine yamevurugika.
Yes.
Cha kwanza ni kutokuwa na masikizano. Yaani unapotoa ushauri ni sawasawa labda umechukua kopo la chumvi kwenda kulimwaga baharini. Yaani hakuna kitu unachosikilizwa. Yaani ni kama unaongea na upepo tu.
Sure.
Hicho. Na cha pili, watu wanakuja kwa mtazamo wa nje. Mtazamo wa nje ni kwamba ni Wastara, mzuri anaonekana, mpole,
She's beautiful, she's a star, atakuwa na mzigo.
mpole, ana pesa, umeelewa? Watu wanachukulia hivyo. Kiukweli kabisa niseme.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na kweli unakuja kukuta mtu anakuja lakini ni selfish.
Binafsi.
Yeah, yani kwamba cha kwake cha kwake cha kwenu mna share.
Cha kwake cha kwake cha kwenu mna share.
Cha kwenu mna share. Na pia unakuja kugundua kwamba huyu si hakunifuata mimi, kuna kitu alifuata, kwa sababu pia anakuwa na mahusiano na watu wengi, wanawake wengi.
Sure. Yeah.
Kiasi kwamba yani wewe unachanganyikiwa, kila baada ya miezi miwili unapigiwa simu, kuna mtoto, kuna mtoto, kuna mtoto, mzee kadhaa. Kwa Kwa hiyo sasa unajua kabisa huyu hana mapenzi na mimi.
Okay.
Lakini cha kwanza ni kutokusikilizana. Cha pili, watu wanaangalia mtazamo wa nje, wanajua, wanaona kwamba Wastara kasiriki, mpole, utalala tena wanawake mia, yeye atakuangalia tu, yani hana moyo, hana kinyongo, kwa telo kinyongo kama mtume, yani wanamtafsiri.
Yeah, sure. Lakini kumbe anaumia.
Kumbe mimi naumia, nakasirika, umeelewa?
Safi.
Nakasirika kama watu wengine, nagomba kama watu wengine, nina hasira kama watu wengine, na vile vile ni mwanamke ambaye natamani kuhudumiwa.
Alafu jamaa alikuwa hawatii zile huduma zinazohitajika.
Natamani kuhudumiwa, lakini unakuja kujikuta huko kwenye mahusiano mtu hawezi kukuhudumia. Kwa hiyo wewe unabeba lile jukumu, lakini natamani, ila unaficha zile hisia moyoni.
Yeah, sure.
Lakini ukijua kama mwenzako ana fight, kuna sehemu anapata pesa, inakuumiza zaidi, kwamba kwa nini unapata, kumbe na wewe una kazi unazozifanya, why?
Kwa nini iwe hivyo?
Kwa nini mimi tu? Yani kwa nini? Kwa hiyo unakuta mahusiano mengi yamekuwa yako ya hivyo yani.
Yeah, sure. Wanasemaga kwamba mjini ukipata bahati ya kupata ndoa zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, wewe unazali sana. Kwa sababu yasemekana ndoa zimekuwa changamoto sana mjini, especially kwa wadada ambao wanaonekana warembo kiasi kwamba watu wanakwenda mbali na kuhoji kwamba eti kwa nini wadada wengi warembo mjini hawaolewi?
Of course. Na ni uoga wa wanaume niseme, cha kwanza wanaume wanaogopa.
Kwamba wanaume wenyewe wanaogopa. Du.
Yeah. Kuna yani wanaogopa kwamba anahisi nikimuoa huyu atakuwa mwanamke wa watu wengi. Anahisi pia nikimface huyu mwanamke hawezi kunikubali. Kumbe wakati yule mwanamke ambaye wewe unamwazia hivyo anawaza nipate hata mume tu, hata msukuma mkokoteni tu. Yaani anatamani kwa sababu anajikuta kwamba yani kitu anachokikosa kwake ni furaha katika mahusiano. Kwa sababu ndo hivyo, mtu anakuwa kwanza hata anakuwa na wewe hajiamini, anakuwazia vibaya.
Yes.
Yaani unakuta kwamba una mpenzi lakini huyo mpenzi unajuta kwani umekuwa naye kwa sababu ya zile kero kwamba umeenda wapi, umefanya nini, umenisaliti na matusi juu. Lakini kumbe anasahau kwamba yule ni binadamu, pamoja na uzuri wake wote ana hisia, anatamani kitu fulani, anatamani mahusiano ya kudumu. Kwa hiyo sasa wanaume kwanza, mimi nawashauri waache kuogopa. Mwanamke yoyote yule ambaye unamuona, haijalishi ana uzuri kiasi gani, ana pesa kiasi gani, jaribu bahati yako.
Yes.
Huwezi kujua, pengine mwanamke ni mtulivu sana kuliko unavyofikiria. Pia inawezekana muonekano wako akaupenda. Kwa hiyo huna haja ya kumuogopa mwanamke yoyote, kwa sababu wewe mwanaume ni mwanaume tu, haijalishi una sura nzito kiasi gani, lakini bado utaitwa mwanaume.
Yes.
Na mwanaume sio muonekano wa sura wa nje.
Yes.
Mwanaume unachotakiwa kuwa nacho sana sana ni kujali, kupenda.
Okay.
Yaani muoneshe mtu unampenda hata kama una chiti nje. Muonyeshe mtu unamjali. Yaani sio anakwambia hivi labda mama anaumwa. Anauma sawa. Yaani unashindwa kurespond, umeelewa?
Mwambie anywe panado.
Mamako akiumwa, mama anaumwa bwana, na yeye akujibu sawa, unajibu sawa, mwenzangu anaumwa, baada ya twende hospitali au twende tukamuone au utoe nani msaada wa matu. Yaani una complain kwa mama yako au kwa familia yako, lakini kwa familia yake unamwachia yeye mwenyewe.
Wewe unakaa pembeni unamwacha.
Umeelewa? Yaani unamwachia mwenyewe mwanzo mwisho, kila tatizo likitokea.
Safi. Sawa.
Na yeye mwenyewe binafsi akiwa na matatizo au respond, yani kwamba yani una respond niseme, yani labda kulala naye tu na kuhudumie, akufulia, kupikie, lakini vitu vingine vyote ni yeye mwenyewe yani. Kwa hiyo sasa unakuta hamna mwanamke anapenda kuishi na mwanaume ambaye hajali.
Unajiweka nyuma. Ni swali gani Wastara ambalo huwa hupendi sana kuulizwa na mwanaume?
Sijui nisemeje. Yaani naumia sana mwanaume akiniweka katika nafasi ya kutokuwa mwaminifu.
Okay.
Yeah, kwa sababu cha kwanza mimi ni muwazi sana sana, yani kupitiliza kwa mwanaume. Yani kwamba kwanza atajua kila kitu kinacho simu yangu, sijui ATM card, sijui kitu gani, kila kitu. Kila kitu, naenda wapi, nafanya nini, yani nakuwa hivyo kwa sababu ya kukwepa maswali ya kutokuwa uaminifu kutokana na kazi yangu ninayoifanya.
Okay.
Kwa sababu ni kweli uweje, lakini msanii utatongozwa na haijalishi ukoje, utatongozwa sana na ndo hayo yapo kila siku.
Yes, ila kukubali ni uamuzi wako.
Uamuzi wako.
Sure.
Sasa unakuta kitu kama kile, kuna mtu anaweza kawa haamini amini, yani kwamba wewe unawaacha tu wote hawa, hamna unayemkubali.
Unaona, lakini anashindwa kwamba ni nafasi ya kumkubali mwingine ndo anayo yeye pale. Kwa hiyo mi naumia sana kuona mtu anazungumza na mimi mambo ya kutokuwa uaminifu, wakati pengine mimi na principle zangu kwamba ninapokuwa na mwanaume ni mwanaume huyo huyo, naenda naye mpaka kama itakuwa basi, kama Mungu kapanga niishi naye, lakini sio kwamba huyu kesho yule kesho kutwa yule, yani sio, sijajiwekea hivyo, sio utaratibu wangu.
Yes. Sio taratibu wako. Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa unaweza pia ukawa unaongea unamwambia mtu hivyo, lakini kwa sababu akili yake haina akili niseme, hawezi kuona kwamba huyu mwanamke kile nikiongea naye ili bado ananiambia neno lake ni moja tu, kwa nini nashindwa kumuelewa?
Yes, tayari ishajenga. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho binafsi sipendi. Napenda mwanaume aone kwa macho ninachokifanya, anione kwa vitendo vyangu ninavyofanya kwake, lakini asinitolee uaminifu wakati hajaona chochote kile, mawazo yake tu na hajui chochote.
Yeah, sure. Na hajui chochote ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo hichi kitu huwa kinaniumiza kusema kweli.
Sawa.
Yeah.
Hivi unapoachana na mtu alafu mnarudiana, mnaachana mnarudiana, hivi hiyo huwaga inamaanisha nini?
Inachomaanisha pale lazima kuna mmoja ana kasoro, lakini wote mnapendana.
Ah.
Kwa hiyo kasoro ile ya mwenzio ndio inayokugombanisheni. Mimi mwenyewe nimeshakaa na mtu nimeachana naye zaidi ya mara 5. Nikaachana naye mpaka talaka zikaisha. Lakini bado tukakaa. Tukaachana tukakaa, yani hivyo yani. Mpaka mimi mwenyewe niliposema ah bwana basi bwana. Yani hivyo maana alikuwa ni mkorofi kiasi kwamba familia nzima imemsusa yani. Familia yangu wamenisusia, utajua wewe mwenyewe na wewe mwanaume.
Pambana na janga lako.
Sasa unakuta kwamba na bado hapo familia yake yenyewe wakorofi. Lakini mimi mapenzi yalikuwa hayajatoka moyoni. Kwa hiyo yani kila anachonifanyia atanipiga, nifanyie nini? Yani kusahau inachukua muda mfupi tu, nimeshasahau alichonifanyia, maisha yanaendelea, bado namuhitaji.
Wewe unaona fresh tu yani.
Kwa hiyo moyo uliposema mzee basi basi, nimetosheka na kila kitu. Kwa hiyo tusijuane tena. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya moyo bado unatamani kuwa na yule mtu, lakini kuna kitu kinakuzuia, ila huwezi kuushinda moyo hata siku moja.
Okay. Moyo utakushinda wewe.
Moyo utakushinda wewe, au unasema mapenzi huwezi kuyashinda. Kwa hiyo unakuta ndi sababu ya watu kuachana, kurudiana, kuachana, kurudiana hivyo yani.
Hivi ni kweli kwamba wanaume wengi wenye pesa hawayawezi mapenzi au hawayajui, na wanaoyaweza hawana pesa?
Hapana, siwezi kukubaliana na hicho, ila wanaume wengi wenye pesa wana kasoro.
Okay.
Kasoro wao ni kwanza hawana time ya kukaa kuzungumza na mke. Hawana yani maneno ya romantic, hawana.
Hawana maneno matamu.
Yani hawana. Anaweza kawa anajua mapenzi, lakini bana, mapenzi si kulala tu kitandani. Mapenzi yanaanzia kwanza kwenye kuongea, kuzungumza, kujali, kama nilivyosema mwanzo, kujali na vitu vingine.
Yeah, sure.
Sasa unakuta kwanza mtu mwenye pesa hajali, hana time, yani wewe una nini? Madhali kakuachia hela tu hapo, utatimiza majukumu yako wewe mwenyewe utajua. Hana time na wewe ya chochote.
Sure.
Unafeel hata siku moja na mpenzi wako muongozane sehemu fulani, hata twende dukani tu tukanunue nguo.
Mwende out nini?
Hana muda huo, kwa sababu atakwambia muda wote yeye yuko busy.
Iko busy, sure.
Lakini ili kuweza kulinda mahusiano ni lazima uweke time hii ya mahusiano na hii ya kazi zangu, na lazima ujiwekee siku maalum ya mke wako kwamba iwe siku moja iwe siku mbili, hii siku hii na mke wangu kokote nakotaka chochote tutafanya.
Yeah, sure.
Lakini sasa unakuta mtu haweki zile time, na mara nyingi mtu mwenye pesa yoyote, mimi nasema asilimia kubwa lazima wajiwekee maisha ya mwanamke mwingine nje. Kwa hiyo yule mwanamke ndo anampa ile time ya kumpa mke wake, anampa mtu mwingine, mtu wa nje.
Ah, kumbe mtu wa nje.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mwanamke yupo anaishi kwa sababu labda kuna pesa, lakini anampenda yule mwanaume kwa sababu anahudumiwa, yani furaha ya moyo hana, ila ana furaha ya huduma tu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta anaishi kwa sababu ya huduma, lakini wanaume wengi ambao wenye pesa hawajali, hawana polite, hawana muda na wake zao.
Wastara anasema kwamba wanaume wengi wenye pesa wanakosa muda wa kuenjoy mahusiano na wapenzi wao. I hope kwamba unaniangalia time hapa, unaweza kuwa shuhuda wa hiki.
Yeah.
Ni kweli anachokizungumza Wastara kwamba wenye pesa hawawajibiki sana katika upande wa kuhendo wenza wao, na wale wanaonekana ambao hawana pesa inawezekana wakawa wanajihusisha sana, wanajiweka karibu sana Nipe comment yako, namba unazo, lakini nipe kwa Instagram, Facebook na Twitter. Njoo pale tupige story. Wastara, mimi nataka nikuhamishe kidogo bwana.
Okay.
Wastara pia ni mtoto wa mjini vile vile yani. Si ndio bwana? Sasa hivi mjini bwana kuna watu wanaitwa chawa.
Of course. Oh.
Wamekuwa maarufu sana bwana chawa.
Yeah.
Yaani hao kazi yao kubwa wanafanya ni ile kujiattach, kujiweka karibu kwa vijana wenzao, lakini ambao wako vizuri, wana pesa yani.
Yeah.
Si ndio? Hivi ukiambiwa Wastara ongea nao ambao wanajiita chawa sasa hivi town, Wastara unaweza ukazungumza nao nini?
Hii nitawasifia kiukweli kabisa.
Unawasifia kwa lipi? Yes.
Kwanza wanatumia fursa, wanatumia nafasi ambayo wanaipata, kwa sababu mwisho wa siku, kaka, wewe upendi hela, unapenda.
Okay. Napenda. Yeah.
Kwa hiyo sasa mtu anaangalia jinsi nilivyo mimi, napataje kipato, umeshaelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaona ile opportunity anayoipata ndiyo anayoitumia kwa kubadilisha maisha yake, kwa kutengeneza maisha yake.
Yes.
Kwa hiyo ile ni nafasi yake. Watu wanawasema sana hawa watu, lakini mimi binafsi siwezi kumsema kwa sababu yuko kazini. Yuko kazini anatafuta pesa. Unawezaje kumsema mtu ambaye ametumia bidii yake? Kama ambao wana nini nisemeje, wanatetea wasanii, labda msanii fulani ndo kama hivyo unasema wana machawa wanamtetea, yani hivyo wanatukanana na watu kwenye mitandao kwa ajili yake.
Ndio.
Angekuwa amlipi angefanya hivyo?
Ah, kumbe wanalipwa eh?
Angekuwa respond anachokifanya angefanya hivyo?
Okay.
Hey, lakini mtu anajitoa, lakini anajua mwisho wa siku nitakuwa na faida na hichi ninachokifanya kwa huyu huyu.
Unaweza ukakubali kuolewa na chawa? Kazi yake umeisifia, itaingiza pesa.
Yeah. Aha.
Sasa anakuja chawa mmoja anataka ajiweke kwa Wastara. Au unaweza kukubali kuolewa na chawa?
Tukielewana nakubali vizuri tu, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda kutengeneza maisha.
Fresh tu yani.
Yeye atatumia njia yake akiongeza na mwanamke kama mimi, itatufikisha kuwa na maisha yetu, miradi na vitu vingine.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo siwezi kumkataa mtu kama huyu kwa sababu kwamba yeye pengine amejitoa muhanga, lakini amejitoa muhanga kwa nafasi yake. Je, mimi ananiridhisha vipi?
Okay, sure.
Yukoje kwangu? Kwa hiyo haijalishi anafanya kazi gani. Kama mtu anaolewa na mzibua vyoo na anarudi ananuka kinyesi, unashindaje kuolewa na mtu anapiga makelele tu kwenye mtandao?
Kuolewa na chawa. Chawa gani anakuvutia katika machawa walioko town ya sasa hivi maarufu?
Baba Levo.
Baba Levo eh? Ah, Baba Levo ni chawa.
Chawa. Mimi mwenyewe balozi.
Balozi wa Baba Levo wa msanii gani?
Balozi wa msanii. Balozi wa Diamond.
Balozi wa Diamond. Ah, okay, unahamasisha nini cha Diamond sasa?
Of course inahamasisha kazi zake na wakumbusha watu kule tulikotokea mpaka nini ambacho wamekiongeza katika tasnia hii ya muziki hivyo. Kwa hiyo niko kwenye upande huo, yani nazungumza pengine vitu vangu ni point vya maana.
Okay. Sasa mbona balozi wa Diamond afu unaniambia ulienda kuomba msaada kwa Kiba Wastara?
Okay, sasa hapo hapo mimi mwanzo nilikuwa naonekana niko team Kiba.
Ulikuwa unaonekana ulikuwepo?
Naonekana kwa sababu unajua kuwepo timu ni wako watu maalum wako kwenye timu.
Ndio.
Sawa. Mimi ni mshabiki wa Alikiba.
Wa shabiki wa Alikiba.
Sawa. Mimi ni mpaka sasa ni mshabiki wa Alikiba.
Lakini balozi wa Diamond.
Balozi wa Diamond. Naweza kusema kilichonifanya nishindwe hata kuposti pengine picha za Ali ni watu wake mwenye hawa timu sasa.
Kwamba
Hawa timu walinivunja. Kulitokea tatizo tu kidogo hivi baina ya mwanatimu mmoja ambaye alikuwa hodari sana wa kutukana na alipata tatizo nyumbani kwangu, alikuja kukamatwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kukamatwa nyumbani kwangu ikaonekana mimi nimelipwa, nimelipwa na Diamond ili niweze kumkamatisha yule mtoto.
Yule mshio jamaa.
Kumbe sina ninachokijua yani. Sina ninacho, kama askari wanamtafuta, wanamsaji, yani sijui chochote.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo yakaendelea matusi, yani hata kesi ilipoisha yakawa naendelea matusi kwangu. Kwa hiyo hata nikiwa nikimposti yule naonekana nini mnafiki. Akasema basi haina shida. Kumbe mapenzi yangu tu yanasababisha hivi, basi wacha yabaki moyoni.
Okay.
Lakini sio hadharani kama nilivyokuwa nayaonesha. Hivyo. Kwa hiyo Kiba nilikuwa namzungumzia, nimestop kwa sababu ya watu wake. Diamond tamzungumzia pia watu wake, ukinifanya ni stop nita stop.
Tamia kwa Harmonize. Yep.
No, siamini kwa mtu yoyote, hapo ndo mwisho, kwa sababu nitaona kwamba sina bahati na kuwapenda watu wangu hadharani.
Ah, okay.
Kwa hiyo wale ambao ninawapenda na kwa sina nguvu ya ya kuwazungumzia.
Okay, sure.
Na maana nikizungumzia kuna watu ambao pengine hawataki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kauli moja anasemaga kwamba wanawake hawapendani wao kwa wao. Ikubali au ikatai hiyo kauli kwa sababu
Naikubali
kwamba wanawake hampendani wenyewe kwa wenyewe.
kabisa.
Kwa sababu
Yaani sielewi sababu. Sielewi kwa mtazamo, pengine naweza nikaongea kitu sio.
Kitu sio eh?
Kitu sio, yani kwa mtazamo, yani naweza nikawa na mtazamo sio, lakini imekuwa kama ni hulka au ni tabia yetu. Na kibaya zaidi yani kwamba unapoenda sehemu mwanamke alipokuwa na huduma na wewe ni mwanamke, yani anahisi kwamba hawezi kukuheshimu wewe ni mwanamke mwenzie.
Okay.
Umeshanielewa? Anachukulia wewe ni mwanamke na yeye ni mwanamke, yani kwa nini akuheshimu?
Ndio.
Kwa hiyo hichi kinawakwamisha sana wale ambao sisi tunaenda kupata huduma kwao, na ndio wengi ambao wanaonesha taswira mbaya. Na vile vile mnaweza kaa pia mko kwenye kazi moja, kila mmoja akajiona yeye yuko zaidi. Yaani kinachotuumiza ni heshima ambayo tunai pretend bila kufikiria. Yaani kwamba unataka kujiona mwenye heshima, pengine kaja mtu kweli ana heshima zaidi yako, lakini kwa sababu ni mwanamke mwenzie hautaki kuonyesha kwamba amekuzidi.
Okay.
Kwa hiyo tatizo ni hilo kwamba tunapenda kujiweka nafasi ambazo hatunazo ili kwa sababu tu usishuke, lakini matokeo yake unaharibu, kwa sababu mwisho wa siku ukishajiweka kwenye nafasi, yule mtu akija akikuuliza hivi hivi unamjibu vibaya.
Ambazo hamna.
Kwa hiyo kama ni biashara ambayo pengine sio yako, umeajiriwa, unamfukuza mteja kwa sababu ya mtazamo wako.
Okay.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni hiyo kuto kujiamini cha kwanza, cha pili ni kuto kutaka heshima ambayo pengine mtu huna, kulazimisha, yani kutaka kuona yani mwanamke mwenzangu ni mwanamke tu kama mimi, kwa hiyo siwezi kumrespect hivyo.
Ndio. Sawa. Hivi lile tifu lenu na Mange lilishaga?
Ya zamani sana.
Nani alikubali kushindwa?
Of course mimi mpaka dakika ya mwisho nilikuwa bado nina kinyongo.
Una kinyongo na Mange eh?
Ya, na naweza kusema tu kwamba hapa naongea ni sehemu ya pili kuzungumza kwamba nimemsamehe, yani kutoka moyoni. Moyoni kabisa, yani kwamba mimi nilikaa na kitu miaka yote hiyo. Yani kitu kilikaa moyoni kwamba yani namlaani yule dada kila siku namuongelea vibaya. Lakini niseme tu kuanzia sasa mpaka siku nitakayoenda kaburini, sina kinyongo naye, nimemsamehe kwa chochote alichokifanya ambacho kiliniumiza. Mimi moyo wangu umefunguka kabisa. Yani sina kesi naye, sina matatizo naye, sina chochote mimi na yeye.
Okay.
Kwa hiyo ningependa na yeye asije akanizungumzia vibaya, kwa sababu unajua mtu ukimuumiza alafu akakusamehe ikawa bado wewe unaendelea kumsakama, utakuwa yani labda una jambo lako binafsi ambalo mimi silijui. Lakini mwisho wa siku ninaposema nimekusamehe, maisha yaendelee, mimi na wewe tucheke, tuongee kama inawezekana.
Acha maisha yaendelee.
Ehe, lakini usije tena ukaamua kushusha mistari ya kunizungumzia vibaya. Isitokee hiyo. Kwa hiyo wacha tu maisha yaendelee na vitu vingine viendelee, tuwe na furaha, yani hivyo. Kwa hiyo sasa sijui yeye atarespond vipi.
Hivi mlishawahi kuwasiliana hata kwa simu?
Kwanza akaniblock. Kwa hiyo sijui hata simu yenyewe nampataje.
Yeah.
Akaniblock kwenye Instagram na pia namuomba niblokue basi. Nishasamehe. Hakuna kibaya kitakachoendelea. Wewe nifungulie tu tuchati kama marafiki, kama mtu na dada yake. Kwa hiyo sikuweza kuwa na mawasiliano naye, na huwezi kuamini mimi nilikuwa natamani sana kuwa na mawasiliano naye. Mimi kama mimi. Kwa sababu pengine kuna kitu pengine ana miss. Pengine katika kuzungumza kwangu naweza nikasaidia kitu chochote katika mawazo yake, katika maisha yake.
Okay.
Tuko tofauti, tunauelewa tofauti. Ya, na pengine hata anavyonizungumzia pengine ni katika kuzungumza akajua kumbe sio huyu mtu ambaye namuona.
Sio ambaye anamzungumzia.
Yeah.
Sawa. Nitakutajia wasanii watatu WASTARA, wasanii wa muziki na wasanii wa filamu. Then nitakachotaka kutoka kwako uniambie kwamba katika kile wanachokifanya wameongeza nini na wamepunguza nini katika industry ambazo wapo.
Okay.
Sawa?
Okay.
Sawa. Tuanze na Steve Nyerere. Ameongeza nini, amepunguza nini?
Naweza kusema kwanza Steve Nyerere amewafungua wasanii wajue brand yao kwamba kila kitu kinawezekana ukifanya na ukapata pesa.
Okay.
Hicho ndo nakiona kikubwa sana alichokifungua Steve kwa wasanii, kwa sababu anawapatia fursa nyingi za kuingiza pesa kiukweli kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwa hilo.
Na amepunguza nini katika tasnia?
Kupunguza niweze kusema kama yeye kiongozi, kama kiongozi hayuko tayari kuliweka hili jambo la filamu kushuka kama kiongozi ambaye sisi tunamwamini. Kwa hiyo hilo peke yake yeye pia anachangia kupunguza.
Okay.
Yeah.
Kajala Masanja ameongeza nini na amepunguza nini?
Kajala kwenye kupunguza, mimi naweza kusema amepunguza heshima yake kiujumla kwa watu wote, watu wa mziki na watu wa filamu, kwa watu wenye mtazamo vile wanavyomtizama. Amepunguza heshima yake sana tu, naweza kusema kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vimetokea. Na ameipunguza pia mpaka kwenye sanaa yetu, kwa sababu tunaonekana wasanii wote hasa wa kike tunapewa jina baya, yani wahuni hivyo, yani machangudoa, ni watu ambao hatuna msimamo, hatueleweki, yani tunafanya vitu vibaya vibaya tu. Kwa hiyo
Kwani kipi kibaya ambacho Kajala kakifanya?
of course vipo vinaonekana, na kibaya zaidi ambacho pengine amekifanya ni kumsapoti sana mtoto wake. Amekuwa dada au rafiki baada ya kuwa mama, kwa sababu unatakiwa kwa mtoto uwe rafiki lakini uwe mama, yani ubaki kwenye nafasi yako ya umama.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ameiondoa ile nafasi ya umama, ameweka nafasi ya urafiki, kiasi kwamba mtoto amekuwa free kufanya chochote, na mwisho wa siku wanavyovifanya vinaenda kumwangukia mama, vinamkwaza mama, anatukanwa mama, kwa sababu yeye ndo mzazi.
Okay.
Mtoto atatukanwa, lakini wewe utatukanwa zaidi, kwa sababu kwa nini ukumfundisha? Kwa nini ukumuelekeza? Kwa hiyo mtoto wake amemsababishia matatizo mengi, mtoto wake amemsababishia heshima yake ishuke, na mtoto wake pengine ametusababishia wasanii wote wa filamu heshima yetu ishuke kutokana na skendo mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea za Paula. Lakini kwangu mimi naona Kajala kama Kajala, yani yeye kama yeye, yeye kama yeye ni mtu ambaye ana heshima zake.
Sawa. Tuje kwenye mziki kwa Harmonize. Kaongeza nini kwenye mziki na kapunguza nini?
Harmonize sema kaongeza upinzani labda, yani watu kuwa na makundi sasa, yani upinzani kuwa mkubwa sana hivyo. Na tukizungumza swala la kupunguza, kuna watu ambao walikuwa wanamshabikia wakati yuko kwa Diamond, lakini wale watu wote sasa hivi wamewakosa, ambao pengine walikuwa wanasikiza mziki wake, wana subscribe mziki wake, yani kuna aina fulani ya kipato alikuwa anakipata kupitia hawa watu. Ameondoa mapenzi kwao na hivyo. Na kitu kingine pia ameondoa hata uaminifu kwa watu wengine ambao wanataka kushirikiana naye, kwamba huyu jamaa anaweza ukashirikiana naye afu mwisho wa siku akakumwaga.
Okay.
Kama unaweza kumwaga mtu aliyemtoa, atashindaje kukumwaga wewe? Kwa hiyo uaminifu umeondoka sana kwa upande wake, ndio kitu alichopunguza.
Sawa, tumalize na Diamond.
Diamond alichoongeza kwanza ni kitu kikubwa sana. Cha kwanza ni kuwafanya kwanza wasanii wawe smart kimuonekano.
Yes.
Cha pili ni kufanya wasanii wafanye video nzuri na kiasi kwamba, na cha tatu kuwashawishi wasanii waweze wanashawishika kupeleka video zao kimataifa.
Yes.
Cha nne kuwafanya wasanii wajue nini maana ya tuzo na ina heshima gani katika jamii au katika tasnia yao ya muziki hivyo. Na
Alichopunguza katika tasnia ya muziki?
alichopunguza naweza kusema
Balozi kama balozi.
mapenzi kwa wasanii wenzie.
Okay.
Yeah, yani kuna baadhi ya wasanii tayari wamekuwa wakimtafsiri tofauti, ambao yeye kama yeye hawezi kuwajenga, kwamba wamebaki na mtazamo wao huo, lakini wapo wasanii wengi wamekuwa Wanamwagno Diamond, wanamwekea bifu, yani hivyo. Kwa hiyo naweza kusema mapenzi kwa wasanii wenzie yamepunguza, na sio kayapunguza yeye, yani yamepunguza kulingana na kazi yake anayoifanya.
Yeah, sure.
Yamepungua kulingana na muonekano wake alionao, lakini sio yeye kama yeye. Kwa hiyo hichi ndio kilichopo, na unakuta pengine hata watu wanamzungumzia hivyo, lakini sivyo alivyo.
Wastara, time yetu bwana, mimi design imekuwa kama imekata, inabidi tuachane bwana. Lakini wakati tunaondoka sasa hivi bwana, kuna kundi la watoto wa kiume ambao wameamua kuigiza kama watoto wa kike katika filamu.
Okay.
Si kitu cha karibuni sana, lakini inaonekana sasa hivi kinazidi sana kushika hatamu, na ni kitu ambacho kimeonekana kukera kundi kubwa sana la watu, wakiamini kuna wengine wanaigiza wamepitiliza. Hivi kwa mfano hiyo unaweza ukaizungumzaje ukiwa pia kama ni mwigizaji?
Utamaduni wetu hicho kitu ni kigeni, lakini kwenye tasnia ya filamu ni kitu cha kawaida sana.
Ni kigeni eh? Cha kawaida sana.
Yeah, na kipo kote duniani.
Kote.
Yeah, kwa hiyo hata kuigiza watu ni wanafanya sanaa, kwamba sio kweli wanafanya sanaa kuigiza, lakini kulingana na sisi sio utamaduni wetu, hata wanavyoigiza inaonekana ndio hivyo hivyo maisha yao yako hivyo, kwa sababu hatuko huko kwenye kukubaliana na watu ambao wanaume kugeuka wanawake.
Ndio.
Hatuna utamaduni huo na wala hakikubaliki hicho kwetu. Kwa hiyo hata wanavyoigiza ni kama wanakikubali kile kitu, wana sijui nisemeje, yani wanakisapoti ya hivyo.
Ndio. Wana support, yes.
Kwa hiyo ni haki watu wakichukie hicho kitu, kwa sababu kama nilivyosema sio utamaduni wetu, lakini kisanaa, kifilamu, mimi kwa
Wewe unasemaje? Kipingwe kiendelee?
kipunguzo sio kipingo. Na vile vile wa Tanzania wenzangu waelewe kwamba hii ni sanaa tu ambayo watu wanafanya, na sio kweli kwamba yule mtu anaweza kuwa mwanamke.
Kipunguzwe? Okay.
Ya, isipokuwa kwa sababu sio utamaduni wetu wanaofanya wapunguze.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana Wastara.
Asante sana, tuko pamoja.
Na mimi nimekuwa time nzuri. Next time karibu tena, hii ni Mcheza Kwao.
Asante sana, asante.
Mimi ni Edo Fabian, huyu ni Wastara. Leo tumemaliza, till next time.